Shirika la kutafsiri Biblia na kuandika BTL limezindua vitabu vya shule katika lugha za Digo, Duruma na Pokomo ili kuongeza ujuzi wa lugha ya kwanza, ukipenda lugha ya mama, miongoni mwa watoto wa shule katika maeneo ya Pwani. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa vitabu hivyo iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa kaunti ya Kwale, mkurugenzi wa taifa wa BTL Mchungaji Peter Munguti alisema kuwa lengo kuu la mpango huo wa BTL ni kutafsiri vitabu vya shule za msingi kama njia ya kukuza na kuhifadhi lugha za kijamii katika mtaala mpya wa shule.
Na tunaona kwamba watoto wanavyopata hivyo vitabu na kuvitumia vitaondoa mambo mengi ambayo imefanya kwamba watoto wasiweze kusoma vizuri, wengine kwa sababu ya kuongopa Kiingereza, wengine kwa sababu ya kuongopa aibu, kuchekelewa na wenzao. Lakini wanapojenga msingi wa kusoma kupitia lugha zao, wataweza kusoma bila kuongopa na wataweza kuanza msingi mzuri na kuendelea katika masomo. Tunajua kwamba elimu ndiyo msingi wa maisha, elimu ndiyo inayofungua milango yoyote, na kwa hivyo haswa kwa wazazi wa eneo hili la Pwani, katika area hii ya Wandigo, Nduruma na kule Tana River, ni ombi langu kwamba wataweza kuwahimiza watoto wao wazingatie mambo ya masomo, kwa sababu wasiposoma vizuri hawataweza kuendelea kimaisha, hawataweza kuingia katika nafasi za serikali ambazo zinapatikana, hawataweza kujiendeleza katika maisha vizuri. Kwa hivyo ningeomba wazazi wapate kupata kuhimiza watoto wapate kuzingatia mambo ya masomo.